Ndugu zangu, nilikuwa nasema kupitia kifo cha Jenerali Rukumeta, natoa pole sana kama Baraka1 TV, na pia tunawataka Wakongomani kokote duniani ambako mko mnatusikiliza tuweze kusapoti msiba wa Jenerali Rukumeta. Amefariki, na sisi Wakongomani ambao tunajua mchango wa wazalendo tuweze kujitolea kuchangia chochote kile ambacho tunaweza kupata kwa ajili ya wazalendo. Kwa hiyo nilikuwa naomba tutengeneze mfuko apart, envelope apart ambayo Baraka1 TV itapeleka kwa Jenerali Rukumeta. Rukumeta alikuwa anapigana na Red Tabara Twirwaneho, na tulikuwa tunamzungumza mara mingi sana na M23 maeneo ya milima ya juu na ya chini ya Uvira, Fizi pamoja na Mwenga na Itombwe. Bila nguvu zake hii milima ya hapa kama tayari tushaingia mu mikono ya maadui. Na alifariki baada ya kupigwa risasi kadhaa, akaja akawa hospitali, aliweza kutoa damu nyingi, akashughulikiwa kadiri inavyowezekana, lakini ikawa sio, na maisha yake ikabidi yaweze kuishia pale. Na taarifa zimetoka na ratiba ya mazishi imetoka, ni tarehe 18 mwezi wa 3 ndipo mazishi yatafanyika nyumbani kwake, na msiba utatindwa tarehe 20 ya 20 21. Na tucheki. Tuzungumza tarehe 20, itakuwa ni vendredi kama na msiba utatindwa tarehe 20 za mwezi huu wa 6. Kwa hiyo unahitajika kuweza kuchangia, tumia namba ambazo uko unaziona hizo hapo, changia ili tuweze kupeleka envelope yetu vendredi, siku ya kutinda msiba wa General Rukumeta, maana ndo siku ambayo watu wanasimamaga na kutoa kauli mbalimbali. Kwa hiyo na sisi kama Baraka1 TV na wazalendo tuweze kujichangia ili twende tutoe pale. So kwa wale ambao watajitolea, nafikiri tutakuwa tunapiga hatua moja kubwa sana, na tunashukuru sana kwa hilo, kuona wazalendo jinsi wanapambana na tukisimama pia kwenda kufanya jambo kwa ajili yao inakuwa ni jambo la maana sana. So karibuni sana, ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira Afrika Mashariki, na ni Baraka1 TV ambayo uko unasikiliza kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni muda ambao tunakwenda kusikia mitazamo mbalimbali ya wananchi, na nafikiri tunakuwa tuna mengi sana ambayo tunakwenda kuyasikiliza. Watu wanatoa maoni yao kulingana na jinsi wanaona mambo iko inakwenda. Hatuwezi kuzuia mtu kutoa mitazamo. Toa mtazamo kadiri unavyoweza, lakini usikose kushare pia na kusubscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok, na moja kwa moja tuanze na mtazamo huu hapa. Yeah, baada ya kusikiza mtazamo wetu wa kwanza, ni wakumbushe kwamba General Rukumeta ambaye alifariki, mazishi yatafanyika tarehe 18 za huu mwezi wa 6 2025, na msiba utatindwa tarehe 20. Sasa tulikuwa tunahitajika ndugu jamaa na marafiki ambao tunaweza kuchangia kama vile operation apart, ili kwenda kumuona General Rukumeta. Kwa hiyo tumia namba zetu ambazo huko unaziona hapo ili uweze kuchangia kadiri unavyoweza, ili vendredi twende tutoe envelope kwenye msiba wa General Rukumeta. Tumsikilize ndugu yetu naye ana mtazamo gani hapo.
Mungu ampokee shujaa wetu, shujaa wetu wa Kongo kabisa, wa wazalendo wa nchi yetu ya asali na maziwa. Mungu akupokee kwa kazi yeyote ulifanya, ulionyesha ushujaa wako, haukuzembea wala haukusaliti nchi, lakini unakubali kufariki juu ya nchi yako, unakubali kufariki juu yetu, unakubali kufariki juu ya udongo wetu wa Kongo. Mungu apatie wazalendo wote nguvu. Mungu aendelee kuwachunga, waendelee na kazi yetu. Basi Mungu ametwaa na yeye ndio aliyetoa, jina lake libarikiwe. Basi hatuna mengi ya kusema, ila ni kuzidi tu kumwombea na kuombea familia yenye anayoyaacha. Basi asante kwa yote. Mungu alisema chochote unapata shukuru. Tunashukuru kwa hiyo, hatuna la kusema, ila magaidi najua zo zinafurahi, ziendelee na kufurahi juu zo zinajuaka zikiua zinakuwa zimepata juu zilizoea kunywa damu za watu. Basi hatuna mengi ya kusema. Papa, hao watu hawana lolote, hawana lolote lile. Ni kweli kama vile unavyotoka kusema, kama wako na uwezo wafungule sasa hizo mabenki, wafanye hiyo nguvu sasa, tuone kwa nini tena wako wanalalamika se waingie barabarani wafanye manifestation, presida fungue mabanki zote. Sina njo maana banapandishia nani raia mataksi juu hakuna kwenye wako wanatoa franka, kila pesa zote wako wanatoa muraia, na kile kibenki chabo balifungula cha kutia mo pesa pirate, zile mapirate zabo sibatumikishe. Kwa nini naye alala banalipisha taxi? Kwa nini nyumba ya mutu banalipisha taxi na banapandisha eh? Na mupangai njo hivyo, kila kitu tax tax tax. Sasa njo maendeleo gani walituambia wanakia tuletea hayo? Sasa watu wanakuja na mabaya yote wanaonyesha, lakini wanasema wanakuja kutengeneza nchi, kumbe wanakia kuharibu. Njo pale niliwaambiaka ndugu zetu, hao watu wanataka watugeuze kama watu wa Somalia na watu wa Senegali, maake wanatafuta watugeuze hivyo. Sasa hawana lolote, waikale chini. Na kwa nini wako wanakimbia kama vile wako na nguvu? Wakiona waza waza wanakimbia. Shenzi kubwa hao watu wa Misri wenye hawana makao, kwenye wanafika wanavamia, watakipata cha moto.
Baada ya kuweza kusikiliza hiyo, kuna watu wengi ambao wanakuwa wako wanatuma mitazamo na nafikiri yale ambayo tumeyazungumza kwa ajili ya kuwa naangalia mitazamo ya aina gani ambayo unaweza kutuma, isiwe mirefu sana, iwe nakuwa ni mifupi, lakini yenye kuwa na mantiki, yenye kuwa na maana ndani yake ambayo wengine pia itakwenda kuwajenga. Hebu tusikilize.
Papa Rajabu, hii mambo yenye Wanyarwanda wako wanafanya mambo ya madharau. Nao watu wanakuwa na madharau sana. Sijui kwa nini Wanyarwanda wanatudharau sisi Wakongomani. Na mimi na kila siku, hakuna siku tumewahi ingia Rwanda kukosesha amani Rwanda. Hakuna hata siku moja. Wacha hata siku, masaa. Hakuna masaa fulani tumewahi haribu usalama wa Rwanda. Kwa nini hao watu wanatudharau ndugu yangu? Wanasema wasimamishe vita na waachane na vita warudi kwao Rwanda. Alafu wanazidi sana kuendelea kuvamia ngome za wenzetu wale wazalendo wenzetu. Na bahati ya Mungu sisi tunaongozwa na Mungu. Wasifikirie siku moja watakuja kupata ushindi Kongo. Hakuna. Biblia hata inasema alaaniwe anayevuka mpaka. Hao watu ni walaaniwa. Na tunapoongea na hasira ni vile wanatuvamia kwetu, hatujai ingia kwao. Na hawa Wanyarwanda kuna siku moja Papa Rajabu nilikuambia kuna town moja hivi tulikuwa pale Tabora, Tanzania. Mimi nilikuja na gari ndogo pale kwa shughuli zangu, na Wanyarwanda walikuwa hapo kama gari nne hivi. Sasa walikuwa wanaongea Kinyarwanda, wanaongea Kinyarwanda. Mimi nikateremsha kioo ya gari. Sasa hawangejua mimi ni Mkongomani, hawawezi jua. Alafu nikasikia wanaongea kwa Kiswahili, wanasema Lakini Wakongomani ni maumbwa kweli. Wakongomani ni maumbwa. Nilitaka kasirika kuwaambia nyinyi ndio waumbwa, manake mnafata Wakongomani kwao. Lakini roho ya Mungu kaniambia wachana nao. Martha Mwaipaja alisema jamani, sipiganie mwenza, napiganiwa na Baba. Mungu ndio anatupigania. Hao watu wanatutukana vibaya na hakuna makosa tumewafanyia. Tungekuwa tumeingia katika nchi yao kuwavamia, sawa, wangesema sisi ni maumbwa, lakini wanatutukana vibaya na hakuna kosa tumewafanyia. Hao watu wako na madharau, wanatudharau sana, sijui ni kwa nini. Inatakikana wajue ni Mungu ndio aliumba mbingu na nchi, na katika kuishi kwa mwanadamu tunaishi kwa neema ya Mungu, si kwa neema ya Mnyarwanda. Hapana. Na mimi nilisema wakati Mnyarwanda anavamia Kongo, Mkongomani hata nyamaza. Hapana, lazima atamjibu, na ushindi ni wa Kongo siku zote, wakae wakijua ushindi ni wa Kongo.
Huku unasikiliza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuko saa 12 jioni saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Tuko tarehe 15 mwezi ni wa 6 2025. Ni muda ambao uko na endelea kusikia mitazamo mbalimbali kutoka sehemu kote duniani. Unaweza kutuma mtazamo wako kwa kupitia namba ya WhatsApp ambayo uko unaiona hapo ya Baraka1 TV. Make sure kwamba hauzidi dakika 3.
Yes, Rajabu, nilikuwa nasema hivi ndugu yangu, unajua Mungu akiwa mbinguni anafurahishwa na wale ambaye wana upendo ndani yao. Mungu akiwa mbinguni anafurahishwa na wale ambaye wanamhitaji, afurahishwe na wale hawamhitaji. Ndiposa maandiko yanasema wazi, ananyeshewa bana wazuri mvua. Sote tunanyeshewa mvua na sote tunapewa pesa na Mwenyezi Mungu. Sasa huwezi tofautisha ile ya Mungu ama ya shetani. Tunakuta mtu anakuambia yeye pia, yeye kwanza amebarikiwa sana kuliko hata wale waombaji. Hatukatai, umebarikiwa, kile ninakusi naomba wenzetu wa Kongomani, kaa mkijua kuna Mungu mbinguni. Kuna maombi imeombwa na watakatifu ya Mungu. Kuna maombi niliomba na pale Ufaransa, Rajabu, kwa kanisa wa Kongomani, wamama wakiomba kwa ndimi, wamama wakililia Mungu. Sikudanganyi Rajabu, hapa Tanzania wewe, nimeona watumishi wengi wakililia Mungu kuhusu DRC. Unaona? Hapa Kenya pia naona kwa watu wengi wanaomba, ndio tukumbuke kila mtu aseme kitu kuhusu Kongo. Sikudanganyi, hakuna kitu mzuri Mungu anafurahishwa na maombi. Washa na hii mambo ya pesa. Pesa zingine watu wanazichukulia wenyewe. Wanajua mahali wanazitoa. Kile nasema ni hivi Rajabu, tusimame na Mungu. Tusimame na Mungu. Kusudi ya Mungu inaenda kutimia. Hakuna mtu mbaya Rajabu kama mtu ya nyumbani. Hakuna mtu mbaya kama mtu ya nyumbani. Unaona wale watu ya nyumbani, hawa Wakongomani ni wabaya hata kuliko Watusi. Mtu ya nyumbani ni mbaya zaidi kuliko Mtusi, kuliko mtu ya nje, kwa sababu yeye anapeana leakage yote. Hata wale wanapanga kuua Tshisekedi utakuta ni Wakongomani. Kwa hivyo kile nasema nini? Sisi yote, kila Mkongomani apige magoti amsihi Mungu kuhusu DRC. Hakuna kitu atafanya. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kutumia hata Amerika yenyewe kutoa oda na inafanyika kwa jina la Yesu. Wacha uchafu inafanyika Kongo hii, walisema wanaua Tshisekedi. Mungu anaweza tumia Amerika yenyewe aseme shut up, shut up Rwanda, hakuna kitu mtafanya. Unaona? Kwa hivyo ile kitu nasema ni ndugu yangu ni hii, tumuogope Mungu. Kusudi ya Mungu akipanga amepanga, hakuna mwanadamu anaweza zuia. I'm telling you true.
Asante sana kuendelea kupata habari zetu za moto kila siku, matangazo yetu ya asubuhi saa 12 asubuhi, saa 6, saa 9 na saa 12 jioni. Ni kusubscribe na kulike Baraka1 TV na pia kuweza kuishare. Asante sana kwa wote ambao wameweza kuchangia kwa mitazamo yenu mbalimbali kwa jioni hii ya leo. Mengine tukutane asubuhi kwenye habari zetu za moto. Big up sana kwa ndugu jamaa na marafiki wote. Kuna watu ambao wako Kakuma camp Kenya, kuna ambao wako Nyarugusu pia, kuna ambao wako Malawi, wakimbizi wote makambi yote ambayo wanapatikana, na wapeni pole sana kwa mazingira ambayo mko mnapitia. Najua maisha ya kambi ni hivyo, lakini endeleeni kupambana bwana, na sisi huku pia tunapambana kwa ajili nyingine vile vile. Kwa hiyo na wote ambao wako na sehemu zote duniani, Australia, Canada, USA, wapi South Africa pia kule kuna watu wengi, kuna washikaji kibao sana, big up sana, na East na Central Africa yote. Chao chao.